Pata chance ya kufanya kazi na mtu kama Diamond, kuna watu wanatamanigi wampe nguo tu bure, kwa sababu mimi naonaga sometimes naweza nikafika, mimi na bahati ya kwenda nyumbani kwake mara kibao.
Mm. Mm.
Unafika pale nyumbani unakuta nje kuna watu zaidi ya 200 wanasubiri kuingia ndani, na unakuta kwenye hao 200 unakuta wanaingia 20. Sasa mtu kama mimi unakuta nikifika tu pale moja kwa moja naingia mpaka ndani.
Hata ukae.
Vipi hivi wasanii hawa vizazi vipi hawa wadogo wadogo wote walikuwa nakaa nao mimi, yani mimi ndo niko nao wote.
Tena sio mitano.
Unaona sasa wameiti wote, unaona sasa ndo watikisa na yani hao ndo kiboko ambao mnasema Tanzania tuna wasanii wote, ndo nilikuwa nakaa nao mimi.
Nakumbuka.
Yani kuna stage ukifika lazima uwe na heshima na brand za watu. Umeona mtu kama Diamond, Diamond ni mteja mzuri sana. Mtu kama Ommy Dimpoz ni mteja mzuri sana. Mtu kama Harmonize ni mteja mzuri sana. Mtu kama Rayvanny ni mteja mzuri sana. Yaani wasanii karibia wote unaona wakubwa wale, mimi nafanya nao sana kazi. Mtu kama Alikiba msanii mkubwa sana, mimi nafanya kazi wasanii karibia wote wakubwa. Sasa
Siku nyingi zimepita tujapiga story na nini, lakini leo nimeona nimtembelee ndugu yangu Sharo wa Instagram. Ana mambo mengi sana ambayo anatamani kutuelezea, lakini huu ni msimu wa sikukuu na kama unavyofahamu msimu huu mavazi ndo kitu ambacho kinatoka kweli kweli. So nataka kujua kwenye msimu huu wa sikukuu kwa upande wa Sharo wa Instagram na biashara yake, vipi mambo yanaenda kama kawaida? Though yeye ananiambia kwake kila siku ni Christmas na mwaka mpya, yani kila siku kwake ni sikukuu. So nimemtembelea dukani leo, nimemtembelea headquarter ya Sharo Outfit, nataka tupige naye story, lakini pia kuna vitu viwili vitatu ambavyo vimetokea hapo katikati hajawahi kuzungumza kabisa. Akaniambia njoo ndugu yangu tupige story ili Watanzania wajue kwamba mi niko salama bana, mi nalindwa na Mungu, kwa hiyo hakuna cha kunitetemesha. Niko na Sharo wa Instagram. Mimi ni Sarafina Jerry and of course I have my brother Sharo. Tayari uko poa? Nende kama Mwijaku tu.
hatari sana, niko sawa kabisa.
Uko sawa? Balenciaga nini? Hii yenyewe.
Hiyo original kabisa yenyewe.
Hii bei yake inaendaje?
Inacheza kama 500 hivi, 500,000.
Uongo.
Alafu mimi sio muongo sana, wanaonijua wananielewa.
No, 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 I'm just asking. Sema ni kali.
Kitu chochote nikikivaa mwilini mimi yani elewa hivyo ni expensive.
Ujue ni brand.
Yes, hii Balenciaga, miwani pia Balenciaga.
Mm. Mm.
Sasa hii nimekupigia price ya nguo sio miwani.
Ah, ukijumuisha zote
Miwani ina nguvu na yenye kama dola 100, 250,000.
mtu anakula 750,000.
Anayezijua nguo akiona tu kwenye kamera atakwambia hii nguo. Kwanza ndo new model ya sasa hivi yani.
Ah, hizi ndo toleo jipya.
Yaani imetoka mwezi wa 10 tarehe za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo ina mwezi mmoja bado iko.
Una mawasiliano ya moja kwa moja na hizi brand?
Of course nawasiliana nazo moja kwa moja.
Kumbe. Safi.
Yes.
Hongera sana kwa mtu ambaye anamjua Sharo wa Instagram. Nafikiri hata hili jina lilitokana na wewe ndio ulikuwa unatupia sana kipindi hicho Instagram. Ukajiona kabisa wewe ndio Sharobaro wa Instagram. Vipi Insta sasa hivi, ile ya zamani na ya sasa hivi unaionaje?
Ya sasa hivi imechangamka. Zamani tuko wenyewe kama hivi vijana. Unajua vijana, katika vijana wadogo ambao waliwahi kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, mimi pia nipo.
Wachache. Mitandao. Hiyo nakubaliana na wewe.
Lazima uniweke kwenye hiyo list. Kwa hiyo kipindi ambacho sisi tuko Instagram na nilikuwa najiona kama niko peke yangu, lakini sasa hivi washikaji naona watu kibao, tunaona tuna madogo wapya, ma TikTok, manini, watu kibao tofauti tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo watu wanavyozidi kujaa ndo fursa zinazidi kutokea.
Oh yeah.
Ingawa sometime mitandao naijua, kuna mwingine anaitumia vizuri, mwingine anaitumia vibaya.
Mhm.
Ila sasa hivi naona kama ndo imekaa sawa, inaamsha amsha.
Oh yeah. Unaendeleaje lakini hali yako, upambanaji na nini?
Mimi niko poa kama unavyoniona, nini afya yangu iko sawa.
Uko sawa? Yeah, wewe siku zote uko tu sawa.
Wenyewe wanakuambia lele lele.
Ah, uko lele.
Lele lele.
So huu ni mzigo wa Christmas au wewe siku zote tu unashusha mzigo?
Mimi siuzagi biashara kwa sababu ya Christmas au mwaka mpya, hapana. Mimi dukani kwangu ukiingia kila siku ni Christmas, kila siku ni mwaka mpya, yani kikiwa kipindi cha shida mimi nina mzigo, hakuna shida mimi nina mzigo.
Sherehe.
Yani mimi niko sawa ni short.
Mm.
Ingawa Christmas pia inatakiwa ni sehemu ambayo inaheshimiwa na ni watu wanasherehekea.
Mm. Mm.
Yani dukani kwangu ukiingia muda wote ni Christmas na muda wote ni sherehe.
Mhm. Wengine wanasema Sharo anauzia watu maarufu tu, yani watu wenye majina ndo wanaweza kuafford nguo kwa Sharo wa Instagram. Ni kweli? Kwa mfano mimi nimejichanga changa, labda nina 50,000 changu nataka nije nifanye shopping hapa, naondoka na nguo ngapi?
Mimi na nguo za aina, yani na package kama tatu za kuuza nguo.
Mhm.
Na wateja wa kawaida, na wateja watu ambao maarufu, na wateja wa nje za nchi.
Mhm. Mhm. Mm.
Hao wote wananunua nguo Tofauti tofauti. Yaani kwa mfano kama unakuja na 50,000 dukani unapata nguo, kwa sababu nguo za dukani hapa zinaanzia 10,000, 20,000, 30,000 zipo.
So, socks unauzaje?
Socks 10,000.
Zinaanzia 10,000.
10,000.
Mbeya Kabwe pale.
Nzuri, quality nzuri.
Kabwe pale unapata tatu 1,500.
Sasa sikatai, lakini sasa mimi na quality zangu.
Quality zinatofautiana.
Unaona maduka yako hivi. Unaweza kuwa duka lingine hiyo hiyo socks ukapata kwa 5,000, lakini unachopishana ni quality na majina. Kila mtu na kitu chake anachokiuza. Kwa hiyo yani mimi hapo ukija dukani, mtu wa chini anapata nguo, wa katikati anapata nguo, wa juu anapata nguo. Yaani mimi nguo namvalisha msanii, huwezi kumkuta nao mtu wa kawaida. Hata mtu wa kawaida akinicheki hiyo nguo ipo, huwa siuzi. Na watu wangu ambao nawalengea, yeye analengea na watu wangu ni special.
Kweli? Unajua kabisa ningemtajia hii bei hawezi kuwa.
Sio hawezi. Anaweza akawa anaweza, ila kuna nguo nikiziletaga ni special kwa sababu ya wasanii fulani, wasanii fulani.
Kweli?
Na pia sio kila msanii anaweza akamuuzia hiyo nguo. Yaani na watu wangu special. Maana mtu kama Diamond nikiwa na nguo huwezi kumkuta mtu yoyote nguo ambayo mimi nitaenda kumuuzia labda Diamond.
Tayari. Hawezi kuipata msanii mwingine, hawezi kuipata sehemu nyingine.
Hawezi. Yaani siwezi kumuuzia nguo Diamond hiyo hiyo nikaja kumuuzia Rayvanny. Mimi nikishauza nguo moja kwa mfano kwa Diamond, hata nikiwa nazo ya pili, namsubiri kwanza hata Diamond avae miezi mitatu ipite, na namuuzia labda mtu wa nje, sio hapa. Yes, ndo nilivyo. Ni kuna stage, yani kuna stage ukifika lazima uwe na heshima na brand za watu.
Huu utaratibu uliuanza lini?
Umeona mtu kama Diamond ni mteja mzuri sana. Mtu kama Ommy Dimpoz ni mteja mzuri sana. Mtu kama Harmonize ni mteja mzuri sana. Mtu kama Rayvanny ni mteja mzuri sana. Yaani wasanii karibia wote unaona wakubwa wale, mimi nafanya nao sana kazi. Mtu kama Alikiba msanii mkubwa sana, mimi nafanya kazi wasanii karibia wote wakubwa. Sasa kuna muda ukishakuwa umri umekua na biashara yako imekua, huwezi kumuuzia kitu leo Alikiba, kesho asubuhi eti ukamuuzia tena na Harmonize. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa. Leo anaona nguo yangu mbona amevaa tena Harmonize. Inakuwa
Kwani haijawahi kutokea kwamba kuna nguo umemuuzia labda Ali, alafu Diamond akaipata kwa designer mwingine, sasa sijui tukuite designer au na
kwa upande wangu sio rahisi. Kwa mimi nguo ninavyozileta za sasa hivi sio rahisi. Labda huko nyuma, miaka miwili nyuma, mtu alikuwa na uwezo. Yaani kwa sasa hivi nguo ninazozileta mimi, umeona nguo kama hii hapa ya kwangu mimi. Tunafanya interview leo, ikitoka hii interview nakupa ofa ya mtu atakayepata hii nguo ndani ya siku 10 mbele. Akija nayo hapa mimi nampa milioni 1.
Hebu angalia kamera waambie, ujionyeshe vizuri na nguo.
Narudia tena, umeona nguo niloivaa mimi hapa hii.
Onyeshe Balenciaga.
Natoa siku 10. Kama kuna mtu atakuja nayo hapa dukani siku 10, nampa milioni 1 na aje na kamera kabisa. Ni sitaki mambo sio nini kimya kimya, njoo naye.
Ah, nitakuja naye mwenyewe.
Tena sio tena unaona kuja una 200,000 yako, kwa sababu najua hamwezi kuja kwa sababu nguo hii kuipata ni ngumu.
Umepoa! Ah, ndio maana unaahidi hela nyingi nyingi.
Yaani Sarafina kuna stage ukifika ni umeshavuka, ni hutaki kuwa na kona kona. Siku hizi mimi simu zinaita nyingi za watu wakubwa. Sasa unapopata chance ya kufanya kazi na mtu kama Diamond, kuna watu wanatamani wampe nguo tu bure. Kwa sababu mimi naonaga sometimes naweza nikafika, mimi na bahati ya kwenda nyumbani kwake mara kibao. Unafika pale nyumbani unakuta nje kuna watu zaidi ya 200 wanasubiri kuingia ndani, na unakuta kwenye hao 200 unakuta wanaingia 20. Sasa mtu kama mimi unakuta nikifika tu pale moja kwa moja naingia mpaka ndani.
Hata ukai.
Kwa hiyo tayari lazima nijenge heshima yangu kwake na nijue kabisa huyu mtu ninayekuja kumletea ni mtu fulani ambaye ana thamani kubwa. Sio Diamond pekee, hata Rayvanny. Na ndo kauli yangu kwanza kubwa sasa nikiwapelekea nguo, naambia bro, mpaka nimekuletea hii nguo tayari mimi nishajihakikishia. Kwa be humble.
Vaa yani
Yani yale maswali tena, Sharo siwezi kukutana na mtu, siwezi. Hata kuna siku nimeenda kwa Jux, kuna kitu nilipeleka, Jux akanisifia akaniambia sasa hivi umebadilika. Kwa unapopewa chance umeambiwa umebadilika na watu ambao wanazijua nguo, mtu kama Jux anajua nguo, anajua kila kitu.
sio kama zamani.
Huwezi ukaenda pale na manguo yako eti una nguo zako fulu 5 si 4, umempa Jux, Jux unakuta amevaa tu kidogo, ameenda sehemu fulani amkuta na mtu mwingine, sio tabia nzuri. Alafu wale ni vioo vya jamii.
Yeah.
Kuona kwa sasa stage iliyofikia hii.
Ah, ni ya moto hiyo. Kama una mtaji hiyo stage ni ya moto sana.
Yaani ni hatari, sio mchezo.
Sema mimi nikupongeze kwa sababu mimi tangu nianze kukusikia Sharo wa Instagram ni muda mrefu sana, na hili duka mara kadhaa tukipita hapa tunaenda zetu Kariakoo lipo tu. Na maana ndugu yangu wewe hujawahi kupata mitikisiko hata useme ufunge biashara au Yani zile unajua changamoto za biashara au ndo hivyo unajikongoja hivyo hivyo?
Labda nikupe siri moja sana. Unajua mimi nimetokea maisha ya chini. Kwa hiyo wewe ukiniona kama saizi duka Sharo duka kubwa na nini, kwa mimi kwa upande wangu mimi kwa sasa hivi sipati shida kwa sababu nishapataga shida sana nyuma. Kwa swala kurudi nyuma mimi siwezi kwa sababu nimetokea maisha ya chini. Kwa najua zile stage ambazo nilikuwa nahangaika sana. Yaani mimi nyuma ndo nilitesekaga, sio sasa hivi. Kwa sasa hivi duka naweza ikawepo hata mpaka nakuja kufa. Linakuwepo hivi.
Ulitesekea huko nyumbani au hapa hapa jijini?
Nimetesekea hapa, nimetesekea nyumbani, kwenye malezi, shule na nini na nini mpaka kufika hapa stage niko Dar es Salaam. Mpaka nimekuja kuwa na biashara, kwa uwezo kuniambia mimi leo biashara yangu ikateteleka ni swala ambalo haliwezekani, labda Mungu yeye ndo apende. Ila kwa watu wa kawaida sio atokee binadamu mwenzangu aniambie nitakutingisha, ajipange sana.
Ushavuka hizo stage.
Mungu peke yake na wazazi labda ndo wanaweza kanitingisha mimi.
Ndo anaweza. Oh, yeah.
Ila mwingine yeyote, na baba na mama wote wapo
Wazazi wako wote wapo? Safi, wanakula matunda ya kijana wao.
kama kawaida.
Safi kabisa. Sharo, wakati unazungumza kuhusu wasanii na namna ambavyo wana worth biashara yako, ni kwamba wanakupa pesa na wewe unawapa bidhaa, lakini ushatoka kwenye stage zile za kwamba unampa msanii nguo anakupa maneno tu, kwa sababu hata muziki kipindi kile ulikuwa hauna pesa kiasi hicho. Ulikuwa ukifanya nao kazi au wasanii ambao wanakuambia tu dogo nitakulinda, alafu pesa hawakupi, mpaka sasa hivi unalipa?
Labda nikwambie kitu katika wafanyabiashara wa nguo, mwenye bahati ambaye naweza nikajiweka mimi ni kama mwenye bahati, nikasema mimi nina bahati kwa sababu mimi tokea nimeanza kufanya biashara nguo, sio leo, tokea huko nyuma nilikuwa na, yani sijai kumpa msanii kitu cha bure.
Kweli?
Of course.
Kwa misingi yako ulijenga vizuri.
Alafu mimi pia Sara, Instagram zinaanza, mimi nimepata umaarufu, yani nimekuwa maarufu. Wewe msanii pia akinicheki anamcheki mtu maarufu. Unaelewa?
Sio kwamba mtu mlialia njaa.
Yaani miaka 5 nyuma mimi tayari nilikuwa ni dogo ambaye najulikana ni vizazi vipi hivi wasanii hawa vizazi vipi hawa wadogo wadogo wote walikuwa nakaa nao mimi, yani mimi ndo niko nao wote.
Tena sio mitano.
Unaona sasa wameiti wote, unaona sasa ndo watikisa na yani hao ndo kiboko ambao mnasema Tanzania tuna wasanii wote, ndo nilikuwa nakaa nao mimi.
Nakumbuka.
Alafu mimi tayari nilikuwa nina nguvu, sio kwamba nilikuwa ni tajiri sana, ilikuwa na vijisenti yani ambavyo wao mimi naweza nikawamudu kwa kuwachukulia kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Kwa yani ikitokea labda nimempa msanii nguo nimpe kwa love. Unajua mimi nguo dukani hadi Dully Sykes ananunua nguo hapo. Sasa imagine mtu kama Dully Sykes kwa heshima yake aliyofanya kwenye hii Bongo Fleva, ka support wasanii wangapi, lakini akifika hapa ananiachia milioni 500,000. Tunafanya biashara. Itokee mimi tu ndo na upendo bwana. Bro, nguo hii, lakini mimi sijai kuzoea maisha hayo. Sina maisha hayo yani. Yaani pogo tu tunafanya kazi kutokana na ubora pia wa nguo zangu.
Lakini pia misingi, nafikiri uliweka misingi hiyo tangu mwanzo.
Na misingi, yani na misingi pia nadhani na pia na wenyewe wanaheshimu, wanaona dogo ame stay kwenye game vizuri muda mwingi. Unajua game ya nguo ipo kama game ya muziki. Ukiona mtu amekaa muda mwingi muheshimu sana. Nguo saizi kila sehemu ukipita maduka nguo, maduka nguo, maduka nguo, maduka nguo.
Kila mtu anauza nguo.
Kwa lazima kwenye nguo mbunifu, mtu wa kubadilika badilika na nini. Ndio hivyo, kwa mimi nimefanya biashara vizuri, sijawahi kutoa kitu cha bure. Si wewe ya kwanza mimi si wewe. Yaani kitu cha bure yani wewe unasemaje wewe?
Unanichukuliaje babu? Wewe unataka cha bure?
Kama mimi naweza kuingia kwa mzee Simba hapa na okota hela na ni mtu ambaye maarufu, naenda pale napeleka vitu na napewa hela ya keshi vizuri kila siku, na nikienda kila siku nikiingia napewa hela.
Wewe ni nani?
Nikienda kwa Rayvanny nikipeleka mzigo napewa hela. Nikienda siku kwa Harmonize nikipeleka mzigo napewa hela. Nikienda siku kwa nani nani nikipeleka mzigo napewa hela. Nikienda kwa Ommy Dimpoz nikipeleka mzigo napewa hela. Sasa mtu gani anaweza kaniambia mimi tena nataka kitu cha bure?
Nipe bure.
Afu hawawezi, afu watu hawapo hivyo, ni wewe tu unavyojitengeneza. Hata hao wasanii wenyewe hawatakagi vitu vya bure, ni wewe tu mapepe. Ukiwa na mapepe si unafanya biashara hujiamini, lazima atakuchukulia vitu vya bure kwa sababu biashara inataka ujiamini. Unapompa mtu kitu cha bure, cha kwanza wewe unakuwa unajishtukia. Huna ubora wa kitu. Ukiona mtu anatoa kitu cha bure, hana ubora.
Sawa. Sharo, kwanza pole kwa matatizo. Duka lako lilivunjwa 29 Oktoba na nikaona ukaandika, jamani, mbona mimi sijihusishi na siasa, yani kwa nini ukashare na video sijui watu wamevunja na nini. Kwanza duka lako wakati limevunjwa, wewe taarifa ulipata siku hiyo hiyo au kesho yake?
Mimi nilipata taarifa siku hiyo hiyo.
Jumatano.
Ilikuwa ni kama saa 12 saa 1 ndio nikapewa taarifa na Samaria Wema, akanipigia simu akaniambia, nikasema unajua sisi mimi nafanya biashara Sarafina. Kwenye biashara yangu mimi kuna changamoto waga tunakutana nazo kwenye biashara ambazo hizo haziwi public. Hizo changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye biashara zetu zinakuwa ziko private. Kwa nilipoona vile, kwanza nilikuwa nikasema hapa nisikurupuke, kwa sababu unajua sisi vijana damu zinachemka. Unaweza kukutana na kitu kimetokea ukapata depression haraka, ukajikuta umetoka nje na huko ukaenda huko ukapata matatizo.
Sahi.
Kwanza nikawa niko nyumbani hivyo pale taarifa, nika nini na watu wangu ambao nilikuwa mimi na washauri wangu pia. Nikawacheki hivyo wakaniambia be humble, nikatulia na nini fresh. Kwa ilivyopita pale, kesho yake nilivyoamka, huwezi amini, mtu ambaye alinipigia simu wa kwanza alikuwa ni Diamond. Alinipigia simu ya kawaida. Akanipigia simu ya kawaida kwa sababu mimi kwanza siku hiyo nimevunjwa duka nilikuwa bado sijaamini. Ila nilivyoamka sasa nikakutana text za watu wengi tofauti tofauti, duka lako limevunjwa, duka lako limevunjwa, duka lako limevunjwa. Saa 9 imefika siku jioni nikakuta simu inaita ya Diamond, amenipigia kawaida. Kumbuka network iko ipo WhatsApp wa nini.
Yeah, kweli.
Sasa mtu kama Diamond amekupigia simu, nikaongea naye vitu vingi sana, alikuwa ananishauri na mimi kwanza sikutegemea, kwa sababu sala mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mpeni.
Mtu kama Diamond mimi sijawahi kusaidia kitu chochote ambacho kinahusikana na WCB. Yaani bwana eti mimi labda nina mchango na WCB. Hapana, hata kama ni nyumbani napapenda nini, lakini mchango eti kusema mimi nimetolea mchango pale, hapana. Lakini mtu kama Diamond from nowhere tu anakupigia simu, nikaongea naye, yani yeye ndo alinipunguza ile jazba. Yani ile unajua vijana sisi sometimes tunakuwa tunaweza tukazua tutaharuki na sisi tunataka miemko na nini kama hivi sometimes hivyo tokea wenzetu labda. Kwa alivyonipigia simu akani please, akaniambia mdogo wangu hivi na hivi kwenye maisha hivi na hivi, ushangaika sana hivi na hivi, kwa humble hivi na hivi na hivi. Alinipa mpaka hela. Alinipa hela, zikapita kama siku 3 mbele nikapigiwa simu na Fumbwe nini, nikapewa hela.
That's nice.
Kwa hilo namshukuru sana Diamond. Afu chengine yani yeye ndo alinifanya mimi nikajiona sasa, kumbe vitu vimetokea, kumbe nina watu ambao wanaweza wakanitia moyo, wakanishika mkono.
Ukanishika mkono pia.
Kwa hiyo alivyonipigia simu pale pale off yangu tena ikatoka. Baada ya hapo mimi ndo nikawa niko humble, nikasikilizia utaratibu mwingine. Kuna vitu vingine ambavyo viliendelea endelea hapo katikati na nini ambavyo mimi siwezi kuviongea kwenye mitandao sana ya kijamii. Unajua sasa hivi mitandao ya kijamii huwezi kuwa na taharuki sana na nini. Tushakuwa.
Yeah, sahi.
Ndio hivyo. Kwa nilivyopigiwa simu na Diamond akaja akanipigia simu tena Ricardo Momo. Yaani unajua kuna ile mtu anakupa maneno ambayo ndugu yetu hivi, kwa hiyo unajiona kumbe na mimi nina watu. Nikaja nikapigiwa simu na Lavalava, nikaja nikapigiwa simu na Dully Sykes pia alinipigia simu. Nikaja nikapigiwa simu na nani mwingine mtu maarufu, na washikaji wangu wengine ambao sio maarufu pia walinitia moyo.
Na MC Pilipili pia.
MC Pilipili pia alinitumia message DM Instagram. Kuna akina Ibraah, huyu Ibraah Chinga, alinitumia message, nikaona message ya MC Galabi. Kwa mimi wale watu walionitia moyo nawashukuru sana, kwa sababu sala ya maisha kuna washikaji ambao unaweza kuwa umetoka nao mbali ukategemea wao ndio wanaweza kukusaidia, unakuja kusaidiwa na mtu mwingine kwenye maisha yako ambaye hukutegemea.
Tell me about it.
Kwa
Na hata hujawahi kumweka karibu, kumuwaza.
walai kama mtu Diamond mimi sikutegemea kama naweza nikapigiwa simu ya kuambiwa bwana hapo. Kwanza mtu anakupa tu muda wake, anaongea na wewe kipindi ambacho watu wako lockdown, anakuambia hivi na hivi hivi, akupa maneno ambayo wewe yanakufanya uwe shujaa urudi tena sasa. Kwa mimi nilivyoambiwa vile sina ni kwanza mimi nilikuwa nishasusa, nikasema duka langu lishavunjwa basi mimi naliacha, sitaki kuendelea.
Ukutaka kurudisha tena?
Nilikuwa sitaki, yani nikaona basi nasusa, nitafanya vitu vingine ambavyo mimi nitaona vina nini. Kwa alivyonipigia simu hivi na hivi hivi na hivi, nikasema yes, nguvu hapa. Basi na mimi nitakuchangia chini cha ofisini na nini. Mapema nikarudi tena ofisini kwenye mstari kama kawaida. Kwa hilo mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru na yeye Diamond, namshukuru mama yake Diamond kwa sababu yeye ndo mama mzaa chema na kila kitu. Na wasanii wengine wote walionipigia simu Pia ambao pia wakunipigia simu na washukuru ni wanangu masnichi, kwa sababu kama umepata matatizo kama hayo na hawajakupigia simu,
No, naweza nikawaelewa. Mi kuna muda nilikuwa nataka nikupigie ila sasa nitamwambia nini? Yaani unajua na wewe mwenyewe unaogopa.
sasa Sala, kuna wengine yani hao ndo wanao, yani unajua ile wanao, yani unajua ile wanao, unajua ile wanao, unajua wanao.
Unajua huyu wa karibu kabisa.
Wewe ngoja ije kukukuta kitu siku.
Ah, usiniombee hivyo.
Kikukuta kitu kizito, ndo utakuja kujua nani mwanao. Mimi saizi mwanangu Diamond.
Ah, ah, ah.
Wewe unacheza wewe. Sasa sajili kabisa. Laini inakuungisha. Laini inakuungisha. Umepewa na mzigo. Yaani na wewe una
Kwa wewe mwanao sasa hivi Diamond.
yaani ningekuwa na ningekuwa na sema tu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, ila ile duka ile ningeliita WCB.
Usimalize maneno. Usimalize maneno.
Sema kwa sababu ni biashara, nitakuja kugombana na watu wengine ambao sometime nini unajua lebo lebo.
Kweli? Kutokana na kwamba kwanza limerudi kwa nguvu hiyo hiyo.
Ila kwa sababu mtu alionifanya nirudi pale ni yeye. Kwa ile duka ningelitia WCB, ingekuwa sio biashara ile. Labda ingekuwa bado ni sehemu ambayo tu ile kutana na watu.
Unajua nacheka alafu sio kitu cha kucheka unajua.
Ndo hivyo. Sasa mtu amekusaidia, amekusupport, kwa sababu mimi sikutegemea. Mimi na washikaji ambao ni wasanii ambao ni wanangu. Kwanza nimewapambania. Pili nimehangaika nao. Tatu ni watu ambao mimi sometimes nilikuwa najitolea, unawapa hata nguo na nini na nini.
Ah, ile kwa love.
Yaani sio kwa love, yani bwana nyinyi mtatoboa yani. Iwe isiwe, mimi nataka wanangu mtoboe ili tupunguziane hizi virungu virungu bwana, nige 50,000. Nige swishi ngapi?
Umeme huku.
Umeme huku siu nini? Alafu unajua mimi 90% wasanii wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo mimi ninapopigiwa simu na watu watano lazima, ndio maana kuchana hata wewe yani, unaelewa? Yaani unakuwa na marafiki 90%, alafu unapigiwa simu na 30%.
I make sense kabisa.
Wewe unajionaje hapa?
So kweli. So unyama.
Lazima ujitafakari. Umeona hata mimi nilivyorudi sasa hizi? Niko sawa. Na wanajua kabisa mimi niko sawa. Mimi sijai kuwa mnyonge. Mimi katika kitu nakiogopa kwenye maisha yangu ni unyonge. Mimi unyonge sitaki kabisa kwa maisha yangu. Sala, mimi napenda kuwa strong sana yani. Mimi hata kwenye biashara ndio maana unaniona mpaka leo nipo.
That's good.
Niko strong sana kwa sababu mimi nishafanya vitu vingi pia. Alafu mimi sipendi nije kusifiwa sifiwa. Mimi nataka ni ukinikuta, yaani unaona niko sambamba, yani huyu Sharo afeki ndo yuko hivi. Yani mimi hata nikitokaga na washikaji zangu ndo hivi hivi ninavyo. Mimi sipendi unyonge.
Fine.
Yaani mimi unyonge ni kwenye kupiga goti kumwomba Mungu, unyonge ni kwa mamangu, unyonge ni kwenye familia, unyonge kwa mtoto wangu. Ila sehemu zingine mimi unyonge waga sipendi, kwa sababu pia ukiwa mnyonge sana unajizoofisha tu na kujengea mazingira kwa hivyo hivyo wengi watakuonea. Kwa mimi nilikugo hivyo, alafu Mungu alichonijalia 200 300 hizi kitambo.
Sahi.
Yaani zipo kwenye system, yani elewa hela ya kula haijawahi kukutoka.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, ni hatua kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanakuepugi na hapo humo humo kwenye ma industry na nini, kuna muda anakaa hana hata hela ya kula na simu zao zinaita kwetu. Kwa hiyo inapokuwa inatokea jambo kama hili, mtu unakuta ambaye wewe mara nyingi naona kwaga unamsupport au anakupigia simu, naomba na kitu fulani na shida kitu fulani, yeye unakuta ambaye una leo ndapigana nangu, yeye ndo hajakupigia. Kwa hiyo ninapoongea hivyo vitu unaniona kama natabasamu, lakini namaanisha
Vinaumiza lakini.
yani sasa hivi naenda kama Asumani. Dijaribiwa naambia hakuna unyonge, yani twende tutiane nguvu kwa nguvu.
Kwa masnitch unawajua.
Sio kwamba eti ni masnitch, yani wewe elewa hivyo, mimi kwa sababu mimi wale kunisnitch mimi hawawezi.
Ila sio wanao.
Yani kunikazia mimi hawawezi, sababu mimi na njia nyingi za kutafuta riziki sala. Mimi sala ujue mimi Mungu akiniangusha hata sasa hivi, yani kwa mfano wa biashara, mimi naweza kurudi babani kama machinga. Mimi yani nimefanya kazi nyingi, kwa hiyo mimi sina, afu mimi sina aibu. Ndio kitu ambacho nimejaliwa. Mimi naweza nikawa nikafanya kazi kwenye kago, nikapiga makelele sehemu. Mimi kazi inayokuja kwangu yenye riziki. Kazi najua weze isikufuru, sivunje heshima, sivunji sheria ya serikali.
Wala sheria.
Mimi nafanya kazi yote, mimi nimekulia maisha ya kazi. Ndio maana mimi huwezi kunikuta leo si nimekuwa muimbaji, hapana. Si nimekuwa nani nani, hapana, kwa sababu mimi nimezoea na maisha ya kujichanganya kule na watu. Kwa ukiwa muimbaji ni mtu ambaye unatulia tu nyumbani.
Unatunza brandi.
Mimi hata hivi nilipo unapoona situliagi nyumbani.
Basi mimi sina kupigia simu sana. Wewe niko kwenye kelele.
Tuliagi nyumbani, mimi leo nikuta niko bla huko ufukweni, niko mara si wapi mani ni nini huko masehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda kujichanganya sana.
Yeah.
Kwa Ndio maana hata kuna kazi unazoniuliza mbona hujai kuwa msanii, hujai kuigiza, naona hata huyo director mwenyewe ndamtesa. So mimi situlia, ni mimi ni mtu ambaye nimechangamkaga nikogo hivyo.
Maana una mambo mengi.
Kwa hiyo ndo hivyo, unyonge hakuna.
Okay.
Ila ndo hivyo wasanii mimi marafiki zangu ni 90% niko pale pale, walionipigia simu ni 30%
Kwenye 100.
kwenye 100.
Wamefanya kitu kibaya.
Haya, ningeumwaje? Sasa kama kitu kama hicho simple tu, ningekuwa naumwa labda nahitaji msaada, mchango na nini.
Watanzania wangechanga, hawana baya.
Acha na Tanzania, yani hapo tunadili na hao watu ambao maarufu.
Ambao kimsingi na wao unawasaidia.
Mimi kwa Watanzania watu wa kawaida hawa na watu hivi yani. Na watu wengi mimi kwa sababu mimi line yangu inafikaje watu 5,000, 6,000 na wengi walinitumia ujumbe za pole nyingi. Yani wengi walikuwa wananitumia, mtu yuko Marekani anatumia message ndefu, anani please Sharo hivi na hivi. Ninachoongelea hapa ni hawa maarufu. Ila watu wa kawaida sio kwamba wanijali, walinijali sana. Ila ninachoongelea hapa ni hawa maarufu. Hatuishi hivyo, inabidi tuishi kwa upendo. Sisi ni wanafamilia. Ndio hivyo basi.
Jux naye alipata shida, Billnass alipata shida, Shilole pia alipata shida. Ulijaribu kuwacheki ndugu zako?
Unajua situation ya iliyotokea, ilimtokea Jux, ilimtokea Shilole, ilimtokea Billnass.
Billnass.
Na kuna watu wengine pia mimi ambao ni washikaji zangu iliwatokea. Lakini ile situation inapokuwa inatokea swala kuvuta simu. Wewe mwenyewe una matatizo, unatakiwa umpigie mtu simu.
Kumwaza mtu mwingine.
Sala mimi mwenyewe niliingia ubaridi ninavyokuambia, sio mchezo.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa ndio hivyo, ila ingawa Shilole dadangu, Jux blaza zangu, Billnass blaza, wote ni familia.
Billnass. Hata Mac Juice, ya?
Lakini Mac Juice tena ndo blaza kabisa, naongea naye vitu vingi. Yaani mimi, yani wote sisi ni kama wafiwa. Kwa hiyo tunapenda tu pole hivyo hivyo juu juu, pole pole.
Kisha mshaongea baada ya kile kipindi kupita.
Hatujaongea. Sala mwenyewe niko ai, yani mimi wewe kwanza niko ai, niko kwenye harakati za kurudisha duka. Duka limevunjwa. Kodi inaendelea kusoma, unajua.
Hey, mwenye nyumba kuwaonea huruma.
Kodi inaendelea kusoma. Mkataba maana ni, unaelewa maana mkataba?
Nakuelewa.
Sisi ambao tuko kwenye biashara tunaelewa maana mkataba. Mkataba huwezi kuchukulia poa. Kwa kodi inaendelea kusoma. Kwa mimi niko ai kwenye kurudisha biashara nini, lakini wale nakutana nao muda wote. Yes, nakutana muda wote, najua wenyewe. Kwanza wenyewe ndio walikuwa wanaona mimi huruma kwa sababu mimi ndo yani kama mtu, yani bwana mtu ambaye mmemuonea ni mimi.
Sio msanii.
Sasa mimi sijawahi, mimi sio msanii, sijawahi kufanya chochote, lakini najua situation imetokea, labda mimi huenda ni maarufu, watu walikuwa kwenye pressure, afu duka langu unajua lina vitu vizuri, kwa mtu akiona kwenye kioo,
Humu humu.
ndio hivyo bwana.
Ila hii situation yote haya.